Hii ni sehemu ya pili ya simulizi inaitwa Namba ya Kifo iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia, tuliisha pale ambapo kuna matukio mawili tulikuwa tumeshayaona. Tukio la kwanza kabisa lilikuwa ni tukio la Baba Sega kuuawa usiku na watu wasiojulikana wakidhania kwamba yeye alikuwa ni mwizi, na kisha wakachukua begi lake ambalo lilikuwa na aromasi ndani yake. Tukio la pili miezi 6 baadaye lilikuwa ni tukio la majambazi wakiongozwa na Bwana Karosi. Walikuwa wamevamia jengo moja la ghorofa katikati ya mji, na huku wakiwashinikiza polisi wamwachie mtu wao wa kuitwa Benedict Sangali maarufu kama BS. Sasa tunaanzia hapa kwenye fremu ambayo kuna brother Meni alikuwa ameingia na dada mmoja alionekana kumpenda na kumfuata kwenye fremu hiyo. Kilichoendelea, hii ni sehemu ya pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Wale wenzake walibaki walikuwa wanamshangaa tu na kumchungulia ili kusudi kujua kama ni kweli kabisa alikuwa anakwenda kwenye hilo duka la jirani yao. Ni kweli kabisa walimuona Enika alikuwa anakwenda mlango wa pili na kisha kusukuma. Huku nyuma watu wote walibaki walikuwa wanatazamana tu na kujishangaa. Hakuna hata mmoja ambaye aliamini kama kweli kabisa Enika alikuwa amekwenda kwenye duka hilo. Mwenzenu najua kwamba nilikuwa nahisi kwamba alikuwa anatania tu, na kumbe alikuwa anafanya kweli. Amina alikuwa anazungumza vile tu na huku alikuwa anawatazama wenzake waliokuwa bado wako kwenye mshangao. Habari yako kaka? Enika huku upande wa pili alisalimia pindi tu alipofika ndani ya duka hilo. Kwanza kabisa jamaa alimtazama Enika kwa muda na kisha alikuwa anaweka mfuko wake kwenye drawer bila Enika kujua kinachoendelea. Alipomaliza kuweka mfuko kwenye drawer akawa sasa ametulia akimtazama tu Enika bila kuzungumza jambo lolote, na muda mwingi alikuwa anampimia tu. Unaambia kwamba hata huyo Enika alikuwa sio mtoto wa kawaida kabisa. Alikuwa ni mtu kweli kweli, yani inamaanisha kwamba alikuwa ni mrembo kweli kweli. Alikuwa anavutia machoni mwa wavulana wengi na alikuwa na mvuto wa aina yake. Mtoto wa kike alikuwa amekwenda hewani na mwenye kifua fulani hivi chenye matiti yenye chuchu mchongoko kiasi cha kufanya hata barauzi yake nyepesi aliyovaa kuonyesha kwamba ndani kulikuwa na msumari. Lakini pia Enika alikuwa na kiuno fulani cha kuvutia kilichoshikiliwa vyema kabisa na hipsi zake ama nyonga zilizotanuka kisawasawa na kufanya sasa lile umbo nambari 8 lionekane vizuri kabisa. Kwa ufupi ni kwamba Enika alikuwa ni mwanamke mrembo na mwenye sura ya kuvutia. Alisimama tu kwenye hii fremu na huku alikuwa anatazamana na jamaa huyu ambaye bado alikuwa hajamjibu ile salamu yake, na alikuwa anaonekana kabisa kwamba kuna jibu ambalo alikuwa analitafuta. Salama tu dada, habari yako? Jamaa alikuwa anajibu vile tu, na huku usoni mwake alikuwa anaonekana wazi kabisa kama alikuwa na mashaka na huyu Enika. Ah, habari yangu ni nzuri tu kaka. Samahani kama nitakuwa nimekustua sana na huu ujio wangu. Enika alikuwa anaanza kujisemesha kama hivyo. Ah, lakini si unauza nguo ama ni mapambo tu hapa kaka? Jamaa wakati anatafuta jibu la kumjibu Enika, Enika akajikaza na kisha kuuliza swali. Yes, nauza nguo. Karibu sana dada. Jamaa alianza sasa kuchangamka mara baada ya kuhakikisha kwamba drawer ya meza yake alikuwa ameifunga vizuri. Okay, sawa basi wacha nichague. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa anaanza kupiga hatua kwenda kuchagua baadhi ya fulana ambazo hizi zilikuwa zimetundikwa ukutani. Jamaa alikuwa anamtazama tu kwa umakini sana huyu bidada Enika, na huku alikuwa katika mashaka makubwa sana na huyu binti, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba ni kama kuna kitu ambacho hakikuwa sawa kwake mara tu baada ya kuingia bidada huyo. Enika na yeye alikuwa ameshaona hiyo hali kwa huyo mvulana, akawa sasa anajichangamsha ili kusudi kumuondoa katika wasiwasi ambao alikuwa nao. Jamaa sasa akaona kwamba ni bora asimame hata pale ambapo alikuwa amekaa ili kusudi afanye kama kumuongoza Enika. Lakini haraka sana alipiga hatua moja kubwa na kwenda kusimama mbele ya Enika kama kumzuia asizidi kwenda mbele zaidi.
Haraka sana jamaa alichomoa fulana moja ambayo ilikuwa mbele yake na kisha kumuonyesha Enika, na huku alikuwa na inadi. Bila shaka alikuwa anaitaka hii dada eh? Jamaa alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anatabasamu kwa kujilazimisha. Ah, hapana kaka, naitaka hiyo hapo mbele yake. Alikuwa anazungumza pale Enika na huku alikuwa anaonyesha fulana nyingine ya mbele yake. Haraka sana jamaa aligeuka na kisha kuchomoa fulana hiyo ambayo Enika alikuwa ameonyesha na kisha alimpatia. Wow, ni nzuri sana hii. Alikuwa anazungumza vile kwa kusifia Enika na huku alikuwa anaitoa kwenye enka. Jamaa alitulia na huku alikuwa anamtazama tu dada huyu, lakini kila pale ambapo alikuwa anamtazama Enika, umbo lake na fulana ambayo alikuwa ameshika, alikuwa anaona kabisa kwamba ni vitu viwili ambavyo havifanani hata kidogo. Lakini sasa mbona kama hii sio saizi yako dada? Ilimbidi jamaa yetu aulize sasa swali. Hapana kaka, ni kwa ajili ya kipenzi changu tu, sio kwa ajili yangu. Alikuwa anazungumza pale Enika na huku alikuwa analinganisha ile fulana na mwili wa huyo jamaa. Kwanza kabisa mshikaji alibaki alikuwa anashangaa tu na kumshangaa mtoto wa kike kwa jinsi vile ambavyo alikuwa anafanya kwa muda ule. Naona kabisa kwamba hii itanifaa. Inauzwa kiasi gani? Alikuwa anauliza pale swali Enika. Ni 45,000 tu dada. Wow, kumbe bei rahisi tu eh. Alikuwa anazungumza pale Enika na huku mtoto wa kike alikuwa anachomwa pesa kwenye mkoba wake. Jamaa alibaki alikuwa anamtazama tu Enika na usoni mwake alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuna maswali mengi alikuwa anajiuliza juu yake. Lakini sasa wakati anaendelea kujiuliza maswali, mara akastuliwa na mkono wa Enika uliokuwa unampatia pesa. Jamani, kweli kabisa alipokea ile pesa na huku alikuwa anamtazama Enika usoni kwa makini, na kwa ufupi jamaa huyu alikuwa na wasiwasi mkubwa juu ya huyu msichana, na haikujulikana kabisa ni kwa nini alikuwa anamtilia mashaka kiasi kama hicho, na wakati alikuwa amekuja hapa dukani kununua tu nguo. Wacha basi nikuwekee kwenye mkoba. Jamaa alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anachukua ile fulana na kuiweka kwenye mfuko maalumu ambao huu huwa anawafungia wateja wake kila wanapokuja kununua nguo. Mara baada kumaliza kufunga, jamaa alimkabidhi ule mfuko Enika na huku alikuwa anatabasamu kwa kujilazimisha. Enika alipokea huu mfuko na kisha alikuwa anamtazama jamaa usoni akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amempenda huyo mwanaume. Wakati wamebaki wanatazamana, mara mlango pale pale ulisukumwa. Aliingia kijana mwingine ambaye huyu alikuwa na mwili mkubwa na huku kidevuni mwake kulikuwa na ndevu nyingi kama vile mwanamuziki Rick Ross. Kwanza kabisa jamaa huyu alipomuona huyu mvulana alikuwa kama amemkonyeza na kumtuliza ili kusudi asizungumze kitu chochote kile. Jamaa na yeye alikuwa ameelewa ile ishara na kisha kutuliza mzuka wake ambao alikuwa ameingia nao. Alitulia kimya tu na huku alikuwa anamtazama Enika kwa macho ya matamanio na huku alikuwa anajilambalamba midomo yake kwa tamaa. Wakati hayo yote yanatokea, Enika yeye alikuwa hana habari kabisa kwamba watu walikuwa na kwenyezana. Lakini sasa alikuwa ameshamuona huyo mvulana ambaye alikuwa anamtazama kwa macho ya matamanio. Na hapa ni kwa ajili yako, alizungumza pale Enika, na huku alikuwa anampatia huyo mvulana ule mfuko ambao ulikuwa na ile fulana ambayo alikuwa amenunua. Kwanza kabisa jamaa alibaki alikuwa anamshangaa tu Enika ambaye alikuwa anaondoka bila hata kumuelewa wala kujua kwa nini alikuwa amefanya kama vile. Yaani mtu alikuwa hajawahi kabisa kuonana naye hata siku moja. Alafu anakuja dukani kwake kununua fulana na mwisho wa siku anampatia yeye mwenyewe muuzaji kwamba ni zawadi yake. Jamaa alikuwa anaona kama vile ilikuwa ni maajabu. Enika aliondoka pale dukani na kwenda saluni kwa wenzake na kisha akampatia ishara huyu shuga yake aliyekuwa anachezea simu muda wote na kumwaga Amina, na kisha hao waliondoka zao. Walitoka kwa mwendo wa haraka na huku walikuwa wanatazamana na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kuzungumza zaidi ya kwenda mtaa wa nyuma na kisha kuingia kwenye gari yao ambayo hii ilikuwa inaonekana kama vile ilikuwa imefichwa kwenye kichochoro. Vipi, kuna kitu gani kipya tena? Yule msichana mwingine mchezea simu alikuwa anauliza vile swali. Tayari nimeshamweka kwenye mtego wangu. Kazi kwake kuingia ama kutoka kwenye mtego. Alikuwa anazungumza vile Enika na huku alikuwa anavua miwani yake. Na asipoingia kwenye mtego tutafanyaje? Alikuwa anauliza vile swali mwenzake na huku alikuwa anamtazama Enika usoni.
Labda kama mimi nitakuwa sio Enika, lazima taingia tu. Ni DC ama? Alikuwa anazidi kuuliza pale mwenzie. Inawezekana ndio akawa DC, kwa sababu uso wake ulikuwa na mashaka sana mara baada ya kuniona mimi. Ni kwa nini sasa? Sijajua, lakini mara nyingi watu wenye DC ndio walivyopindi mtu asiyemtarajia akiingia kwenye anga zao. Alikuwa anazungumza pale Enika, na huku alikuwa anajiamini kweli kweli, na huku alikuwa anachezea simu yake. Ndugu yangu, ukisikia hizi herufi mbili DC, hapo wanamaanisha kwamba dead code, yani namba ya kufa. Yani ndio msemo wao hawa wadada waliokuwa wanautumia, na walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa wanawatafuta watu waliokuwa na hiyo namba ya kufa kwa udi na uvumba. Na kuna jamaa mwingine niliona alikuwa ameingia pale ndani. Ni nani yule? Alikuwa anauliza pale huyu mwenzake ambaye majina yake alikuwa anaitwa Kisa. Inaonyesha wazi kabisa kwamba wanajuana na kuna mambo yao ambayo alikuwa anazungumza bila mimi kujua. Alikuwa anajibu vile Enika, na huku alikuwa anaweka simu yake sikioni kuonyesha kwamba kuna mtu ambaye alikuwa anataka kumpigia. Yes, hello. Enika alisikika alikuwa anazungumza, na huku alikuwa anampatia ishara mwenzake kuondoa gari. Taratibu mwenzake huyu wa kuitwa Kisa alianza kuruhusu gari kuondoka katika maeneo yale, na wakati huo Enika alikuwa anaendelea tu kuzungumza na mtu kwenye simu yake. Mtego umeshakamilika tayari. Nafikiri kwamba tunakupitia hapo muda sio mrefu ili kusudi tuendelee na ripoti nyingine. Alikuwa anazungumza vile Enika kwenye simu na kisha kuikata mara baada ya kumaliza. Walitazama tu, na huku gari ilikuwa inapita mbele ya duka la huyu jamaa, na wasichana hawa walikuwa ndani ya tinted wakitazama lile duka, na huku wakionekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji katika duka hilo, ama kama sio kwenye duka basi hata kwa muuzaji wa hili duka. Wakiwa wanaondoka akina Kasa pamoja na mwenzake Enika, huku ndani ya duka sasa alionekana jamaa na mwenzake walikuwa wanazungumza, na huku alikuwa na tabasamu mara baada ya Enika kuondoka. Unajua, nilikuwa nataka nishangae mzee, vipi tena? Jamaa yule mwenye midevu alikuwa anamuuliza pale mwenzie. Yaani acha tu kaka. Ni kama nilikuwa nimeanza kuchanganyikiwa hivi, na nilikuwa nahisi kabisa kwamba ametumwa nini huyo msichana. Ilikuwaje kwanza mpaka kaingia hapa? Hata najua basi mzee. Yaani mimi nilishangaa tu mtu huyu hapa, alafu analeta mapozi fulani vya ajabu ajabu kama ananitaka vile. Yaani nilikuwa sielewi kabisa imekuwaje. Utafeli sasa kaka, unajua wengine wanakuja na kamera za kuisa kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea humu ndani. Alikuwa anazungumza pale jamaa, na huku alikuwa anakaa kwenye kiti cha pembeni. Tuachane naye kwanza, tufanye jambo letu kwa sababu tuko nje ya muda. Jamaa mwenye duka alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anakwenda kwenye fulana ambayo ilikuwa ukutani. Alichomoa leseni ya biashara iliyokuwa kwenye leseni ya kioo na kisha kuishikilia mkononi. Nyuma ya ile leseni ya biashara kulionekana kuna tobo, na kisha jamaa akaingiza mkono wake na kutoa mfuko mweusi ambao huu ulikuwa umefungwa vyema kabisa na kwa umakini mkubwa. Haraka sana akarudisha leseni yake ya biashara na kisha akarejea na mfuko wake na kuweka mezani, na huku alikuwa anamtazama mwenzake usoni kwa makini. Na kuamini sana mzee, na sina haja ya kuanza kukagua tena hapa huu mzigo. Jamaa mwenye ndevu nyingi alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anachukua ule mfuko na kuweka kwenye begi lake dogo. Usijali kabisa mzee, kila kitu hapa kiko sawa. Alikuwa anazungumza pale jamaa mwenye duka, na huku alikuwa anafungua ile drawer ya meza yake na kisha alitoa ule mfuko ambao alikuwa ameweka mwanzo. Alichomoa mfuko na kisha kumwonyesha kwa nje, na kulionekana kulikuwa na fulana moja ya bei mbaya ambayo hii ilikuwa ndani yake. Jamaa alitabasamu na kisha aligongesha mikono na jamaa huyo, na kisha akachukua mfuko wake na kutoka nao kwenda kwenye gari yake ambayo hii alikuwa imepaki mbele ya gari la huyu jamaa mwenye hili duka. Jamaa mwenye ndevu nyingi aliingia ndani ya gari yake na kisha alipandisha vioo vyote. Alianza kukagua mzigo ambao alikuwa ameuchukua na akakuta kulikuwa na dawa za kulevya za kutosha kabisa. Akajikuta alikuwa na tabasamu na kuchomoa simu yake na kisha alimpigia mshikaji wake na kumpatia pongezi. Kazi nzuri sana DC. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu na kisha aliwasha gari na kuondoka zake. Gari ni kweli kabisa iliondoka kwenye mitaa ile, Na huku biashara ilikuwa imefanyika vizuri kabisa, na hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa anatambua hili swala zaidi ya wao wenyewe tu basi. Lakini pia tukiachana na hii mitaa, kwa mbele kidogo tu kulikuwa kuna mtaa mwingine ambao huu ulikuwa na barabara ya lami. Lilionekana lile gari ambalo lilikuwa limeegeshwa na kina Enika lilikuwa linasimama kwenye restauranti moja ya kijanja, na mwanamke mwingine mrembo alionekana kuingia kwenye gari, na huku alikuwa na mioni yake meusi usoni. Aliingia ndani ya gari bila kuzungumza, na kisha gari ikaondoka kwa mwendo wa kasi kidogo na kuwaacha watu katika mazingira yale walikuwa na shangaa tu. Anaitwa Mambo Sasa. Yule msichana ambaye alikuwa ameingia kwenye hilo gari alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anampatia simu Enika ambayo hii ilikuwa ina picha ya yule mvulana aliyekuwa na ndevu. Enika alipokea simu na huku alikuwa anaishangaa hiyo sura, kwa sababu aliikumbuka vizuri kabisa na aliweza kumuona kwenye ile duka la yule jamaa mtanashati. Ni kwamba naye anahusika na hili dili ama? Enika alikuwa anauliza vile swali. Anahusika kwa 100%. Alikuwa anajibu vile huyu mwanamke ambaye alikuwa ameingia kwenye gari, ambaye sasa tunajua majina yake, alikuwa anaitwa Siti, na huku alikuwa anakaa vizuri na kumpatia ishara Enika kwamba aswapo kuelekea kulia kwenye simu ile. Ni kweli kabisa Enika alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa na Siti, na kweli kabisa alikutana sasa na picha za huyu mvulana wa dukani na kubaki alikuwa ametulia tu akiwa anaitazama ile picha kwa makini kusubiria tu jina lake. Majina yake anaitwa Sibuga, lakini wenzake wanapenda sana kumuita Striker. Alikuwa anazungumza pale Siti kwa kujiamini kweli kweli, mpaka kisha aligeuka na kuitazama sura ya Sibuga. Walitulia tu na Enika alikuwa anaonekana kabisa kuitazama ile picha ya Sibuga kwa makini, na alikuwa anawaza jambo lake tu kichwani, huku gari lilikuwa kwenye mwendo kasi wa maana. Lakini pia tukirejea huku nyuma dukani, bwana Sibuga mwenyewe alikuwa anahesabia pesa zake, na aliweza kuona pesa ambazo alikuwa amepewa na Enika zilikuwa ni shilingi 45,000. Ndipo sasa alipozichukua na kuziweka sawa, lakini aliweza kuona kama kuna namba za simu ambazo zilikuwa zimeandikwa na jina la Enika pia. Sibuga alitazama zile namba na kutabasamu kidogo, na kisha alichukua simu yake na kuziandika, na huku alikuwa anajiuliza kweli ampigie huyo mrembo ama aachane naye. Lakini mwisho wa siku alisave na kumpigia mtoto wa kike Enika, na huku alikuwa anatabasamu usoni mwake. Lakini pia huku upande wa pili pia kwenye gari ya Enika, simu ya Enika ilionekana kuanza kuita na kumfanya itazame mara mbili, na kisha kuwatazama wenzake pia, na Siti akampatia ishara kwamba apokee. Wakati huo alikuwa anatazama laptop yake ambayo hii ilikuwa imepakatwa kwenye mikono yake, na huku alikuwa anaichezea kwa kasi. Yes, hello. Alisikika Enika alikuwa anaitika vile mara baada ya kupokea simu. Hello Enika. Mimi ni Striker mwenzangu hapa. Oh, hii ndio namba yako? Ndio, unaweza kuisave tu. Basi sawa, kuna shida. Mimi niko naendesha hapa, nikifika basi nitakucheki. Alikuwa anazungumza pale Enika na kisha alikata simu na kutabasamu, na huku alikuwa anawatazama wenzie. Tayari ameshaingia kwenye mtego. Na kufika hapa manake ni kwamba ameshakwisha. Alikuwa anazungumza pale Enika na huku alikuwa anatabasamu. Siti alimtazama Enika na kutabasamu pia, na huku alikuwa anamalizia kubofya batani za laptop yake na kisha kumtazama Enika. Anaishi katika maeneo ya Makoko, mtaa wa Sumbi, nyumba nambari 7. Siti alimalizia kwa kutoa location ya bwana Sibuga. Tukielekea sasa upande wa pili, ni ndani ya gereza la Wingu. Kwenye lango kuu la kuingilia hapa gerezani yalionekana magari matatu yakiongozana kuingia ndani ya gereza. Mbele kulikuwepo na gari la polisi Defender 110, na huku katikati kulikuwa kuna benzi moja nyeusi ya bei mbaya likiwa linang'aa kweli kweli, na nyuma yake kulikuwa kuna gari nyingine ya polisi ambayo hii ilikuwa na askari juu yake ambao hawa walikuwa wameshikilia silaha zao kisawasawa. Gari hizi zote ziliingia kwa kasi na kwenda kusimama mbele ya gereza, na huku hali ya hewa ilikuwa inaonekana kutulia sana kwa muda huu, na utulivu ulikuwa ni wa hali ya juu kabisa kiasi cha mtu asiyejua kama kuna gereza hapo Akapita tu bila hata kufuatilia. Walinzi wa magereza walionekana kutulia na silaha zao kwenye lindo zao, na huku wachache waliokuwa wanaendelea na kazi zao walikuwa wanaonekana kukatiza tu huku na huku. Gari ziliposimama, alionekana mkuu wa gereza na watu wake wakienda kuwapokea wageni wao, na huku walikuwa na tabasamu kubwa kwenye nyuso zao. Walifika hadi kwenye ile gari aina ya Benzi nyeusi na kisha kusimama, na huku mlango ulikuwa unafunguliwa na polisi ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Ulionekana mguu mmoja uliokuwa umenyuka suruali moja nyeusi ya kitambaa iliyokubali pasi vizuri kabisa, na huku kiatu chake nacho kikionekana kukubali kiwi. Alikuwa anashuka jamaa mmoja mwenye umri kidogo, na huku alikuwa amevaa miwani yake nyeusi usoni na kaunda suti yake nyeusi ilikuwa imemkaa vizuri. Alionekana uso wake ulikuwa na uso uliokuwa serious kila muda, na aliposhuka tu aligeuka kila upande kutazama mazingira ya hilo gereza, na kisha alipiga hatua kwenda kwa mkuu wa gereza na kusalimiana naye kwa kupeana mikono. Karibu sana ndugu yangu. Mkuu wa gereza alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatabasamu na bado alikuwa ameshikana mikono na huyu jamaa. Nashukuru sana kwa ukaribisho, lakini sasa naona utulivu umekuwa mkubwa sana tofauti na vile ambavyo imezoeleka. Jamaa alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa anarudia kutazama tena mazingira. Ni hali ya kawaida kabisa kwa sasa katika gereza letu la Wingu. Alikuwa anazungumza pale huyu mkuu wa gereza. Walisalimiana na kisha kupeana heshima zote na wakaanza kutembea kwenda ndani ya gereza, na huku walikuwa wanaelekezana mazingira yalivyo na baadhi ya mambo jinsi yalivyokuwa yamebadilika. Walitembea kwa muda na kwenda hadi eneo maalum kwa ajili ya kuingilia kwenye vyumba vya wafungwa. Hapo sasa kulikuwa kuna mlango wa umeme na wakaguzi pia. Walianza kukaguliwa na kisha waliacha silaha zao na baadhi ya vifaa vyao ikiwemo simu na saa pia, na kisha walianza kuingia ndani wakiongozana na kuendelea kuzungumza mambo mbalimbali. Walitembea kwa muda kidogo na huku wakiona baadhi ya wafungwa walikuwa wamekaa wakiwatazama kwenye nondo za milango ya vyumba vyao. Walikuwa wanazidi kutembea tu na korido na kisha walikutana na mlango mwingine wa umeme ambao huu ulikuwa umeandikwa ya kwamba huko wanapatikana wafungwa maalumu ambao walikuwa na kesi kubwa kubwa tu na hawatakiwi kuchanganywa na wafungwa wengine wa kawaida. Huko walikaguliwa tena kisha wakaruhusiwa kuingia ndani, na ile wanaingia tu walikutana na vyumba vya kutosha, lakini vyote vilikuwa vimefungwa kiasi cha kutokujua ndani kulikuwa na wakina nani. Walitembea mpaka kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa kimefungwa, na huku walionekana moshi mzito ulikuwa unatoka kwenye wazi wa mlango, huku yule jamaa aliyevaa kaunda suti alikuwa anamtazama tu kwa mshangao mkuu huyu wa gereza. Usijali kabisa mheshimiwa, ni kawaida yake tu hii. Mkuu wa gereza alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anatabasamu na kutoa ishara ya kwamba mlango ufunguliwe. Ni kweli kabisa mlango ulifunguliwa, na ile mlango unafunguliwa tu moshi wa kutosha walitoka chumbani kiasi cha kufanya hata wasione ndani kulikuwa na kitu gani. Chumba kizima kilikuwa kimejawa na moshi, hata mtu ambaye alikuwa ndani hakuweza kabisa kuonekana kiurahisi kwa jinsi moshi ulivyokuwa umetanda. Unaweza kusema kwamba kulikuwa na mtu aliyekuwa anapikia kuni ndani. Sasa kuni zilikuwa zimegoma kuwaka, zikaamua kutoa moshi mzito. Walitulia kwa sekunde chache, na baadhi ya askari walikuwa wanakohoa kutokana na ule moshi mzito ambao ulikuwa unatoka kwa wingi kwenye kile chumba. Walitulia na taratibu moshi nao ukawa unakwenda unakata, na mwisho wa siku akawa wanaona ndani ya chumba, japo kwa mbali moshi ulikuwa unaonekana pia. Waliweza kumwona mbabe alikuwa amekaa anavuta sigara yake taratibu, na huku alikuwa ameweka miguu yake juu ya meza na kukunja nne aina yake, na alikuwa anawatazama hawa watu kwa dharau. Kwanza kabisa mwamba alipowaona hawa watu alitabasamu, na huku alikuwa anatoa moshi kinywani mwake kwa dharau sana, na huku alikuwa anawatazama askari pia ambao walikuwa wamesimama pale mlangoni. Wow. Mr. Fumbo, karibu sana. Alikuwa anazungumza pale jamaa huyu kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anavua miwani yake usoni na kuiweka mezani, na miguu yake iliyokuwa juu ya meza alikuwa anaishusha chini. Mr. Fumbo ambaye ndiye yule jamaa aliyekuwa amevaa kaunda suti nyeusi alimtazama, na huku alikuwa anatabasamu, na kisha alimgeukia mkuu wa gereza na kumpatia ishara kwamba anaruhusiwa kuingia ndani. Ya, unaweza kuingia tu bila shida, mkuu wa gereza alizungumza vile. Mr. Fumbo alitabasamu na kupiga hatua kwenda ndani sambamba na walinzi wake wawili ambao hawa Walikuwa wanamtazama huyu jamaa aliyekuwa amekaa ndani akiendelea kuvuta sigara yake kubwa. Jamaa huyu hapa ndani ya gereza ndiye yule ambaye alikuwa anatajwa sana na mnyama, ama unaweza kumuita Karos. Na huyu ndio Benedicto Singali mwenyewe maarufu kama BS. Ndio bosi wao hawa watu wanaofanya biashara za dawa za kulevya huko mtaani. Taratibu sasa Mr. Fumbo alipiga hatua na kwenda kukaa kwenye kiti, na huku alikuwa anatazamana naye uso kwa uso. Huko nyuma mlango wa hicho chumba ukafungwa. Kamera zote za hicho chumba zikawashwa na mkuu wa gereza akawa anatazama kupitia TV kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, kwa sababu huyu mwamba wa kuitwa BS hanaga dogo hata mara moja. Dakika sifuri tu anaweza kulianzisha. Mr. Fumbo na yeye alikuwa anajiamini kweli kweli, kwa sababu alikuwa ameshafanya kazi kwenye jeshi la polisi kwa muda mrefu sana, na alikuwa amekumbana na wabishi wengi kwenye masuala ya kupambana na wahalifu. Kwa hivyo sasa hakuwa na hofu kabisa kuingia ndani ya chumba cha bwana Benedict Singali. Mr. Fumbo alipokaa tu alimtazama BS na kisha alimpokonya sigara yake na kuizima. Aliweka kwenye meza na kisha alikaa vizuri na kuanza kuzungumza naye. Ni ngumu sana mzee kuleta masharti yako ndani ya himaya yangu. Alikuwa anazungumza pale bwana BS kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatazamana na Mr. Fumbo usoni. Ni himaya yako ndio, lakini ikiwa ndani ya himaya ya serikali. Mr. Fumbo pia alikuwa anajibu vile kwa kujiamini. Kwanza kabisa BS akajikuta alikuwa anacheka kwa dharau, na huku alikuwa anakaa vizuri na kisha kunyamaza ghafla na kukaza uso wake akiwa anamtazama Mr. Fumbo ambaye huyu alikuwa ametulia tu anamtazama yeye. Ni serikali ama serikali? BS alikuwa anauliza vile swali. Vyovyote tu vile ambavyo utapenda kuita wewe bwana BS. Napenda kusema kwamba nakusikitikia sana kwa sababu umewekwa mbele kama kioo ili kusudi tupate kujitazama, na nyuma yako kuna wakubwa wako wengi wananifanya niishi hapa kama niko nyumbani. Nalijua vizuri kabisa hilo Mr. BS, na nafikiri kama una jambo jingine ambalo silifahamu naweza kunifikishia pia. Huna chochote ambacho nakijua mzee, na kama ungekuwa unajua chochote basi usingekuwa hapa muda huu. Alikuwa anazungumza vile kwa dharau kweli kweli bwana BS. Mr. Fumbo alishusha pumzi ndefu na kutazama chini kwa muda, na huku alikuwa anajikuna tu kichwa chake, na wakati huo bwana BS yeye alikuwa anacheka tu na kumtazama. Naomba nisikilize vizuri. Nahitaji kutoka humu ndani mara moja, na tiketi ya kutoka humu unayo wewe Mr. Fumbo. Kwa sasa chaguo litakuwa ni lako. Niendelee kukaa humu ndani ili kusudi mjue kitu gani ambacho kinafuata, ama mniache niende ili kusudi mambo mengine yapate kuendelea kuwa sawa. Unafikiri kwamba kuna jipya jingine ambalo unaweza kufanya Mr. BS? Mr. Fumbo alikuwa anamuuliza pale swali BS. BS kwanza kabisa alitulia na kumtazama Fumbo kwa muda, na huku alikuwa anafikiria kitu, na kisha alitabasamu na kuanza kuzungumza kwa kujiamini sana. Unafikiri kwamba roho za watu wasiokuwa na hatia ama raia mnaowalinda huwa zikitoka zinakuwa na upya? Alikuwa anauliza vile swali BS. Na kusema kweli kabisa lilikuwa ni swali gumu sana kwa Mr. Fumbo na kujikuta kama alikuwa anachukia hivi, lakini akajikanza na kumtazama kwa makini bwana BS ambaye huyu alikuwa anatunga sheria tu kichwani mwake muda wote. Unachagua lipi Mr. Fumbo? Kuona upya wa utoaji roho ama kuona raia wakiandamana na kulishinikiza jeshi la polisi na viongozi wake watoke madarakani, kwamba wameshindwa kabisa kulinda raia wao? Alikuwa anazungumza vile bwana BS, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kauli yake, akajikuta alikuwa na lambwa ngumi moja kali kweli kweli ambayo ilimpepesa na kumchana mdomo. BS alisheka na kutema damu pembeni, na kisha akajitengeneza nguo yake na kukaa vizuri kwenye kiti chake. Mkuu, hutakiwi kabisa kufanya kama hivyo, alisikika mlinzi mmoja wa Mr. Fumbo alikuwa anamkumbusha vile mkuu wake. Mr. Fumbo alitikisa kichwa kuonyesha kwamba alikuwa amemuelewa mlinzi wake na kukaa vizuri kwenye kiti, huku uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira sana na huyo mtu.
Wakati wote unapozungumza na mimi, naomba ujue kichwani mwako kwamba unazungumza na mtu wa namna gani. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile kumwelekezea bwana BS. Nazungumza na mbwa tu ambaye mfugaji wake amemtelekeza mtaani bila kuwa na matunzo. BS alikuwa anajibu vile pia kwa kujiamini na dharau kubwa. Mr. Fumbo alishusha pumzi ndefu na kutaka kunyanyua ngumi, lakini alishikwa begani na mlinzi wake na kumpatia ishara kwamba asifanye kama hivyo, kwa sababu hiyo ilikuwa ni hatari. Mr. Fumbo alitulia tu, lakini macho yake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anamtamani sana BS ambaye huyu alikuwa anacheka tu na kuzungumza kashfa kwa Mr. Fumbo. Lakini pia una muda wa kunithibitisha kwamba wewe sio mbwa mzee. Unajua unatakiwa kufanya kitu gani ili kusudi niamini kwamba wewe sio mbwa uliyetelekezwa? Alikuwa anazidi kuzungumza vile bwana BS, na huku alikuwa anamsogelea usoni bwana Fumbo. Fumbo hakuwa na cha kujibu zaidi ya kumtazama tu kwa hasira, na moyoni alikuwa amechafukwa kisawasawa. Alikuwa anatamani hata mkamate huyo mjinga ili kusudi amtafune mzima mzima, lakini sasa alikuwa anajitahidi kuzuia hasira zake. Imarisha kwanza ulinzi kwa mke wako ambaye anatoka kimapenzi na bosi wako, kwa sababu ya wewe kuwa busy na kazi ya kunifuatilia mimi masaa 24. Alikuwa anazungumza vile bwana BS kwa sauti ya chini, na kisha alimalizia na kicheko kikubwa cha furaha na kukaa kwenye kiti chake. Mr. Fumbo alisimama na kumtazama BS. Kichwani mwake alikuwa anajua kabisa ni kwa nini BS alikuwa anafanya kama hivyo. Alikuwa ameshagundua vizuri kabisa. Ikambidi amsogelee na kisha kumkunja nguo yake kifuani, na kisha alimsemesha kwa sauti nzito ya kuunguruma mithili ya simba mwenye njaa. Unataka kujua mimi ni nani nje ya cheo changu, sio ndo maana yake BS? Mr. Fumbo alikuwa anamuuliza vile swali BS, na huku alikuwa amemtolea macho. Unaambia kwamba mpaka BS mwenyewe alikuwa ameyatoa macho yake kwa kuogopa, kwa sababu ilikuwa ni ghafla tu Mr. Fumbo alikuwa amebadilika uso wake na kuwa uso wa kinyama. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira nyingi sana usoni, mpaka alikuwa anatetemeka mashavu yake pamoja na midomo yake pia. Sasa leo utatoka na mimi na ninakwenda kukuonyesha kwamba mimi ni nani. Alikuwa anazungumza vile Mr. Fumbo, na kisha akamnyanyua BS kwa kumvuta, na huku bado alikuwa amemkunja nguo yake vile vile. Kilikuwa ni kivumbi kweli kweli, na kila mtu alikuwa anashangaa tu pale gerezani. Mr. Fumbo alitoa ishara kwamba mlango ufunguliwe, na ni kweli kabisa mlango ulifunguliwa, na kisha alitoka naye mtu wake, na huku askari magereza wengine na walinzi pia walikuwa wanamshangaa tu muda wote na kushindwa kabisa kujua anataka kufanya kitu gani. Vipi, umebadilisha mawazo ama? Mkuu wa gereza alikuwa anamuuliza vile swali Mr. Fumbo. Nataka nimuonyeshe jambo moja tu ili kusudi atakaporejea hapa gerezani awe na nidhamu anapozungumza na watu kama sisi. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli Mr. Fumbo, na huku alikuwa anatoka na BS nje. Walikokotana mpaka nje kabisa, na huku askari walikuwa wanamshangaa tu Mr. Fumbo kwa sababu hakuwa wa kawaida kwa siku hiyo, na alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba usoni mwake kulikuwa na kitu alikuwa anataka kwenda kufanya mbele ya huyo BS ambaye yeye alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ni mwamba. Waliingia mpaka kwenye gari ya Mr. Fumbo na kisha milango ilifungwa chini ya ulinzi mkubwa aliyokuwa amekuja nao. Hapo ndio alikuwa ameondoka nao, na huku bwana BS alikuwa haamini kabisa na alikuwa ajui kabisa ni wapi ambapo alikuwa anapelekwa. Na mpaka hapo tunaweza kusema kwamba bwawa lilikuwa limeshaingiwa na ruba, na kama ni disco basi tunaweza kusema kwamba Masai alikuwa ameshavamia, na ilikuwa ni mwendo wa kurusha fimbo tu na simu hewani. Ni kivumbi juu ya kivumbi. Tukielekea upande wa pili, kulikuwa na gereza jingine tena la kijeshi. Ni kwenye chumba maalumu ambacho alionekana bidada Ana alikuwa amekaa tu amejinamia chini na mikono yake ilikuwa imeshikana. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba kuna kitu ambacho alikuwa anafikiria, lakini ghafla alistuliwa mara baada ya geti la chumba chake kusikika lilikuwa linafunguliwa. Taratibu mtoto wa kike alinyanyua kichwa chake na kutazama kuweza kujua nani ambaye alikuwa anaingia ndani, lakini sasa taratibu akajikuta alikuwa na tabasamu mara baada ya kuona wasichana watatu walikuwa wamesimama mbele yake, na huku alikuwa anamtazama yeye kwa makini. Walikuwa sio wengine bali walikuwa ni wale wadada watatu ambao tuliweza kuwaona mwanzo kabisa Walikuwa wanawafuatilia wale wakaka wawili watanashati wauza duka la nguo. Wadada hawa ni Enika, Kisa pamoja na mwenzao Siti. Wote watatu walionekana kusimama mbele ya mwanamama Ana, na huku alikuwa ametulia tu na makaratasi yao mikononi. Bila shaka kuna mwanga ambao umeanza kupata eh? Alikuwa anauliza vile swali bidada Ana, na huku alikuwa anawatazama usoni na huku alikuwa anasimama. Hakuna ambaye alikuwa amezungumza zaidi ya Enika kunyanyua mafaili yake mkononi na kumkabidhi Ana, ambaye huyu aliyapokea, na huku usoni mwake alikuwa anaonyesha wazi alikuwa na shauku ya kutaka kujua kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani yake. Bidada Ana alianza kusoma na kupitia taratibu ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ripoti ya hawa wasichana hatari. Aliposoma na kujiridhisha, alitupia mezani hili faili na kuwageukia wakina Enika. Aliwatazama kwa muda bila kuzungumza kitu. Kwanza kabisa Ana akameza mate na kushusha pumzi ndefu, ndipo sasa aliponyanyua kinywa chake na kuzungumza. Na mna uhakika kweli kwamba hawajawastukia? Bado madam, alikuwa anajibu vile Enika. Kazi nzuri sana, lakini sasa umakini unatakiwa kuongezeka zaidi. Hii kazi inatakiwa kuisha bila wao kujua kama nyinyi mnahusika kuwafuatilia. Sawa, hakuna shida kabisa madam. Wote watatu waliitikia vile kwa unyenyekevu mkubwa sana. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Madamu Ana ambaye alikuwa amefungwa gerezani miaka miwili alikuwa ndio anawatuma kazi, yani kwa ufupi ni kwamba alikuwa ndio bosi wao. Kwa sasa hapa Bwana Sibuga ndio nambari yetu kuu ya kifo kwenye hili jiji. Yeye ndio anaonyesha wazi kabisa kwamba ameshikilia michongo mingi sana na ndio funguo ya njia zote ambazo zinatakiwa kupitwa na namba ya kifo mtaani. Kwa sasa mkiweza kumuini huyu bwana, basi mtaweza kumaliza mzizi wote wa hawa watu wanaotegemea kwa muda mrefu. Alikuwa anazungumza pale Ana kwa kujiamini na huku alikuwa anakaa chini. Kusema kweli kabisa, kile ambacho alikuwa anazungumza Ana alikuwa na uhakika nacho kwa 100% na alikuwa anajua mambo mengi kweli kweli kutoka kwa hawa watu wanaouza dawa za kulevya. Lakini sasa kwa huo muda alikuwa haruhusiwi kabisa kujihusisha na hiyo kesi, na alikuwa bado anatumikia adhabu yake ya kifungo cha miaka miwili. Nahitaji ripoti kamili ya kitu gani ambacho kimefanyika mara baada ya wiki mbili. Alizungumza vile bidada Ana, na huku alikuwa anakunja nne na kuchukua kikombe chake cha kahawa na kujipoza koo. Enika pamoja na wenzake waliitikia, na huku akiinamisha vichwa vyao chini kwa adabu, na kisha aliagana naye na kuondoka zao. Huku nyuma bidada Ana alionekana alikuwa anapitia tena hili faili kwa makini na kuanza kuandika baadhi ya mambo kwenye notebook yake. Tukielekea sasa upande wa pili tena ni kwenye mitaa yetu ambayo tumeizoea. Hiyo ndiyo mitaa yetu sisi wabishi, aka watoto wa mbwa. Ni mitaa iliyochoka na hata nyumba zake zilikuwa na hali ya chini kabisa, na hata watu waliokuwa wanaishi huko walionekana kabisa walikuwa wamechoka na maisha na hawana lolote ambalo walikuwa na hofia. Nafikiri kwamba hii mitaa ndiyo tuliweza kuiona pale mwanzo kabisa wa simulizi yetu inaanza, na tuliweza kuona kuna mauaji makubwa yalikuwa yametokea, lakini ilikuwa ni mara baada ya mwaka mmoja na nusu kupita. Hatimaye sasa leo tunarejea tena kwenye mitaa ile, na huku tukiwa hatujui kabisa tunakwenda kukutana na nani ama tunakwenda kutazama maisha ya nani. Ilikuwa ni asubuhi na mapema kabisa, huku kijua kwa mbali kilikuwa kinaashiria kuchomoza na kufanya wingu kuwa na rangi nyekundu. Baadhi ya watu wengine waliokuwa wanatakiwa kuwahi kufika kwenye maeneo yao ya kazi mapema kabisa walionekana kutembea hatua za haraka haraka kuwahi huko makazini, na huku wengine wasiokuwa na haraka walionekana kutembea hatua za kawaida, na walikuwa wanasimama njiani kusalimiana na marafiki sambamba na majirani pia. Na kusema kweli kabisa, kulikuwa na uswahilini haswa, na watu wengi wanaoishi katika mitaa hii wanaishi kijamaa zaidi, na ndio maana hata salamu zao zilikuwa zinachukua muda mrefu mpaka kukamilika. Moja kwa moja sasa tunakwenda kwenye nyumba moja ya kawaida kabisa iliyokuwa inaonekana chakavu kidogo. Ndani ya chumba kimoja kidogo chenye kitanda, lakini pia kulikuwa na meza iliyokuwa na madaftari sambamba na vitabu, huku kiti kidogo kikiwa kinaonekana kuanguka chini sakafuni. Kulionekana miali ya jua kupita kwa shida kidogo dirishani, na huku pazia chakavu lilikuwa linaendelea kupepea kwa kile kiubaridi cha asubuhi. Kilikuwa ni chumba cha mwanafunzi, Na hata ukutani kulionekana baadhi ya picha za masomo mbalimbali sambamba na nguo ambazo hizi zilikuwa zimening'inizwa kwenye msumari pia. Kulionekana pia kulikuwa na sare za shule, nazo zilikuwa kwenye misumari ukutani, huku begi moja jeusi la madaftari na yenyewe pia lilikuwa liko juu ya kabati la nguo. Pazia lilionekana kupepea kwenda mbele na kurejea nyuma, lakini sasa unaonekana mkono wa mwanamke ulikuwa unashikilia pazia hilo na kulizuia, na huku akilikunja na kulibana kwenye nondo za dirisha. Mwanamke huyu alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni Mama Sega, ambaye huyu sasa tunamuona alikuwa amesimama pembeni ya kitanda cha mtoto wake, na huku macho yake akiwa anaelekeza pale kitandani. Ilikuwa ni kawaida yake mama huyu kila pale ambapo inafika asubuhi kama hivi alikuwa anakwenda kumwamsha mtoto wake Sega pale ambapo anaona kwamba alikuwa amechelewa kuamka kwa ajili ya kujiandaa kwenda shuleni. Mara baada ya mwanga wa jua kuingia ndani kupitia dirishani na kwenda kutoa kwenye uso wa Sega, ndipo sasa alipoonekana kijana Sega kuamka, na huku alikuwa anajinyosha nyosha maungo yake na uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba bado alikuwa na usingizi mzito. Ili kusudi ndoto zako zikamilike mwanangu, utakiwe kabisa kuendelea kulala. Amka uzikimbize ndoto zako, sawa? Mama Sega alisikika alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anavuta pafu moja la sigara yake ambayo hii ilikuwepo mkononi mwake muda wote. Ah, mama, Sega aliita vile huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa hataki kabisa kuzisikia hizo habari. Siku zote mama ndio heshima ya dunia mwanangu, kwa sababu anampatia binadamu uhai na kumleta duniani. Na mama ndio shule ya kwanza kabisa kabla ya kukutana na elimu ya ulimwengu. Lakini sasa mbona muda bado mama? Alikuwa anazungumza pale Sega na huku alikuwa anachungulia dirishani. Wakati Sega anaonekana kuendelea kubishana na ukweli, mama yake anaonekana kunyanyua uso wake na kutazama saa ambayo ilikuwa ukutani, ikiendelea kuwakumbusha kwamba muda huo ilikuwa ni asubuhi na asubuhi hiyo ilikuwa anataka kuacha. Sega ndio kwanza alikuwa anaonekana kutokujali kabisa na kulishika shuka lake vizuri kama alikuwa anataka kuendelea kulala. Lakini haraka mama yake akainama na kisha kulishika ile shuka na kisha akalivuta na kulitupia pembeni, na huku alikuwa anazungumza na mwanae. Siku zote muda huwa haumsubiri kabisa mtu mwanangu. Ukipita wewe inakuwa ni ngumu sana kurudisha tena. Mama Sega alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anavuta sigara yake na kutoka chumbani kwa mwanae. Muda nitakaochezea inawezekana kweli usirudi ndio, lakini naweza nikautengeneza nikaongeza juhudi zaidi. Sega alikuwa anamjibu vile mama yake, na huku alikuwa anajivuta kushuka kitandani. Nyumba nzima walikuwa wanaishi watu wawili tu, mtu na mama yake. Na hiyo ilikuwa ni mara baada ya baba mwenye nyumba hiyo kufariki kwa kuuawa na sungusungu mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa sasa walikuwa wanaishi maisha ya kawaida tu, na mama mtu ndio alikuwa anapambana kwa ajili ya mahitaji yote ya mtoto wake Sega. Sega alionekana kuingia bafuni kuoga na kuendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda shuleni. Na wakati huo mama yake alikuwa zake jikoni akionekana kuandaa kifunga kinywa kwa ajili ya mwanae, lakini pia kwa ajili yake, kwa sababu hata yeye pia alikuwa anataka kwenda kwenye mihangaiko yake ya kila siku. Mara baada ya muda mfupi alionekana Sega alikuwa amemaliza kuvaa sare zake za shule na kuweka begi lake mgongoni. Taratibu akawa anatoka kwenda varandani ambako alikuwa amesimama mama yake dirishani akiwa anatazama nje, na huku alikuwa anaendelea kuvuta sigara yake taratibu. Mwanamke huyu alionekana wazi kabisa kila muda alikuwa ni mtu mwenye mawazo, na ilikuwa haijulikani kabisa alikuwa anawaza kitu gani, lakini uso wake ulikuwa unatosha kusema kwamba kichwa chake kilikuwa na mambo mengi. Taratibu Sega alisimama nyuma ya mama yake, na huku alikuwa anamtazama bila kuzungumza kitu kwa muda. Uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa alikuwa ni mwenye huzuni kubwa kila pale ambapo alikuwa anamuona mama yake kwenye hali kama hiyo. Kama tanuli likiendelea kuteketea, miili iliyofukiwa ndani yake. Sega alikuwa anazungumza vile kwa mafumbo akiwa anamueleza mama yake. Lakini kabla hata Sega hajamaliza kuzungumza fumbo lake, mama yake aligeuka na kisha kumtazama mtoto wake kwa muda, na huku alikuwa anamalizia kuvuta pafu moja la sigara na kutoa moshi hewani. Lakini siku zote huwa haiteketei miili yote ikaisha mwanangu.
Mengine huwa inabaki, na ndio tunapata mkaa. Msaada kwa mama nyumbani. Alikuwa anazungumza vile mama Sega. Sega alikosa kabisa nini azungumze zaidi ya kumtazama tu mama yake, na kisha anaishia kutikisa kichwa chake kwa kusikitika na kutaka kutoka kwenda shuleni, lakini mama yake anamzuia na kumsemesha. Na mbona leo unaondoka bila kuonja mkono wa mama? Alikuwa anauliza vile swali mama Sega. Sega anasimama bila kumgeukia mama yake na kutulia kidogo, na kisha anatabasamu na kumgeukia mama yake na kwenda kumkumbatia. Nimechelewa sana leo mama, na nafikiri kwamba bila mkono wako nisingewahi kabisa kuamka. Nitakunywa chai kesho ama nikirejea baadaye. Alikuwa anazungumza vile Sega na huku alikuwa anatabasamu. Basi sawa mwanangu, hakuna shida. Lakini kanuni yetu siku zote ni ile ile. Ukiwa shule, nikiwa shule nihakikishe kwamba kila kitu ambacho nafundishwa na walimu niwe na kimeza na kuja kukitapika mezani pindi nitakapokuwa nimerejea nyumbani. Sega alidakia kauli ya mama yake na kumbusu mkono wake wa kulia. Haraka sana Sega alitoka ndani ya nyumba yao na kisha kukimbia kwenda shule, na wakati huo mama yake alikuwa yuko dirishani akiwa anamtazama na kutabasamu. Lakini kabla hata mtoto wake hajafika mbali, mwanamke huyu alinyanyua mkono wake wenye sigara ambayo ilikuwa inateketea taratibu mkononi na kisha kuiweka mdomoni mwake na kupiga pafu kadhaa. Anaonekana Sega alikuwa anatembea kwenda shule, lakini mara baada ya kupiga hatua kadhaa anageuka na kisha kuitazama nyumba yao ambayo hii ilikuwa inaonekana mbali na mtaa wao uliokuwa umezungukwa na dampo kubwa la takataka, na muda mwingi kulikuwa kuna moshi hewani unafuka na kufanya hata hali ya hewa kutokuwa sawa. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajali kwa kipindi hicho. Kila mtu alikuwa anajali kulala na kuamka salama tu basi, na kisha mapambano ya kutafuta maisha yapate kuendelea. Hata viongozi wa huko na wao pia walikuwa hawajui kabisa kama ni viongozi ama na wao walikuwa ni raia tu kama walivyokuwa raia wengine waliokuwa wanawaongoza. Maisha yalikuwa ni magumu kweli kweli. Yalikuwa ni maisha ya kubahatisha tu kama michezo ya bahati nasibu. Ukipata leo basi unashukuru, na kisha unakaa chini kuwaza kesho yako itakuwa vipi na utapata kitu gani tena hiyo kesho pia. Mara baada ya muda kidogo sasa kupita tangu Sega aondoke pale nyumbani kuelekea shule, ndipo alionekana mama yake na yeye alikuwa anatoka ndani na mkoba wake, na huku alikuwa anafunga mlango, na usoni mwake alikuwa amevaa miwani yake meusi ambayo hii alikuwa anapenda sana kuvaa kila pale ambapo anapokuwa na mtoko. Mkononi mwake alikuwa ameshikilia sigara yake ambayo bado alikuwa hajaanza kuivuta na alikuwa angali hajaiwasha pia. Anamaliza kufunga mlango wake na kisha fungo yake anaiweka kwenye mkoba wake na anataka kuwasha sigara yake, lakini sasa anajikuta alikuwa na sita mara baada ya kuona wanaume wawili ambao hawa walikuwa wamekuja na kusimama mbele yake. Aliwatazama hawa wanaume, na uzuri ni kwamba alikuwa anawajua walikuwa ni akina nani, na ndio maana alikuwa ametulia tu akiwatazama. Mara baada ya muda alinyanyua kibiriti chake cha gesi na kisha kuwasha sigara yake. Aliwasha kwa kujiamini, na huku alikuwa anawasikiliza hawa wageni wake waliokwenda kumtembelea asubuhi asubuhi, na walikuwa wanaonekana wazi kabisa kwamba walikuwa na jambo la kuzungumza naye. Mara baada ya kuwasha sigara yake aliweka kiberiti chake kwenye mkoba wake na kisha alibaki alikuwa anawatazama wageni wake, na huku alikuwa anaendelea kutoa moshi wa sigara mdomoni mwake kwa kujiamini kweli kweli. Siku zote ukimya na huwa linakuwa ni jibu, japo huwa hatuzingatii sana hilo. Mama Sega alianza kuzungumza vile mara baada ya kuona kwamba wageni wake walikuwa wazungumzi jambo. Ushirikiano wako ndio ambao ulikuwa unahitajika muda wote wa kutafuta haki yako. Alisikika mwanamume mmoja akiwa anajibu, na huku alikuwa anamtazama kwa makini. Ushirikiano upi? Labda ni kitu gani ambacho hakikuwa ni uthibitisho? Kwangu mimi nafikiri kwamba kila kitu kilikuwa wazi kabisa. Mama Sega alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anataka kuondoka, lakini mwanaume mmoja alikwenda kusimama mbele yake na kisha kumzuia. Lakini bado tulikuwa tunahitaji ushahidi wa kutosha zaidi. Mwanaume mwingine alikuwa anadakia vile, na huku alikuwa anasogea mbele ya Mama Sega. Wanaume hawa walikuwa ni askari. Ya nini ushahidi wakati mitaa inazungumza kila siku? Laiti kama ingekuwa ni mara ya kwanza hapo sawa, lakini sasa inajirudia kila wakati, Na ni mbaya sana hii. Lakini sasa ni haki yako kushirikiana na jeshi la polisi kujua sababu ya kifo chake. Jamaa walikuwa wanaendelea kumtaitisha mwanamke huyu ambaye alikuwa anaonekana kukata tamaa kabisa. Mwanamke huyu alipoona kwamba hakuwa na maelewano kati yake na hawa askari ambao walikuwa wamekwenda kuzungumza naye, akaamua sasa kuondoka zake, na huku alikuwa anavuta sigara yake na kuzungumza kwa kujiamini. Yule alikuwa ni mume wangu mimi, na sidhani kama inawauma sana kuliko vile ambavyo inaniuma mimi. Kulipamba jeneza kuweza kufanya mfu akarejea tena duniani. Alikuwa anazungumza vile Mama Sega, na huku alikuwa na hisia zake kwenye moshi ambao walikuwa anatoka dampo. Wale askari wawili walionekana kubaki, walikuwa wanamtazama tu huyo mwanamke, na kisha walitazama na wenyewe na kushusha pumzi ndefu, huku nyuso zao zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa kwamba zilikuwa zimechoshwa na haya majibu ya Mama Sega. Huyu ndio Mama Sega bwana, na ukimsikia mwingine basi jua kwamba ni fake, lakini mwenyewe original kabisa ndio huyu ambaye tunamuona hapa. Mara baada ya kuona kwamba hakuna haki yoyote ambayo alikuwa anaipata kufuatia kifo cha mumewe, mwanamke huyu aliamua kuuchuna tu na kuendelea na shughuli zake. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anafanya uchunguzi wake kimya kimya bila mtu yoyote kujua wala bila kuwahusisha askari wa jeshi la polisi ambao hawa kwake alikuwa anaona kama vile walikuwa wanamsumbua tu na kumchelewesha kupata haki yake. Kile ambacho alikuwa anataka yeye ilikuwa ni kujua ni akina nani waliofanya mauaji yale ya mumewe, na kama akiwajua basi wawafikishe katika jeshi la polisi, ama ajue yeye adhabu yake atakayowapatia itakuwa ni gani. Kwa ufupi ni kwamba huyo mwanamama alikuwa ni mwanamama wa mjini ambaye huko mwanzo ama ujanani mwake alikuwa ni mtu mkorofi kweli kweli, na alishafanya uhuni wote na kuamua sasa kutulia na mumewe na kupata huyo mtoto mmoja wa kiume ambaye ndio tunamuona anaitwa Sega. Na wengi wanaofahamu vizuri enzi zake Mama Sega walikuwa wanamuogopa sana na kushukuru kwa kutulia kwake, na ndio maana hata ile siku mumewe ameuawa, basi walijua vizuri kabisa kwamba sasa balaa limekwenda kuamshwa upya tena na kivumbi kitawaka. Na ni kweli kabisa Mama Sega alikuwa anawafuatilia kimya kimya waliohusika na kifo cha mumewe, na alikuwa anajiapiza kabisa kwamba siku akija kuwajua basi watakuja kujuta kuzaliwa. Majina yake anaitwa Hamida ama Jida, na unaweza kumuita Mama Sega pia. Ndio muhuni wa zamani. Kuna uhuni gani ambao unaojua wewe alafu huyu mwanamama hajawahi kabisa kufanya? Labda uwe ni uhuni mpya kabisa ndio unatoka leo. Huo ndio inawezekana kabisa kwamba hajawahi kufanya. Lakini ule uhuni wote wa zamani ambao unaojua wewe, basi mwanamke huyu alishafanya muda mrefu sana na alishalaza sana watu na viatu. Hata hawa askari wenyewe pia wanamjua vizuri kabisa huyo mtu. Sema ni basi tu anajizima data, kwa sababu kuna mafaili ya kesi zake pale kituoni yametapakaa mpaka kero, na hata ukisema kwamba uende kuyafungua tena, basi unaweza kujikuta unalia tu mwenyewe na kujiuliza ilikuwa vipi akapona kufungwa kifungo cha maisha. Askari wale wawili hawakuwa na jinsi zaidi ya kuondoka zao tu na kurejea kituoni, lakini vichwani mwao walikuwa wanajua kabisa kwamba huyo mwanamke kuna kitu ambacho alikuwa amepanga kufanya, na sio bure tu kwamba eti alikuwa ameamua kukaa kimya. Kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wanamjua wao, walikuwa wanajua kabisa kwamba kuna mission ya siri ambayo alikuwa anaifanya. Wakati huko Uswahilini tunaona wale askari wawili wakiwa wanamfuatilia mwanamama Jida, ama unaweza kumuita Mama Sega. Huku mjini nako kulikuwa ndio kwanza kumekucha, na bado ilikuwa ni asubuhi mapema kabisa ambayo ilikuwa haijachangamka vizuri. Zilionekana zile gari tatu za msafara wa mzee mzima wa kuitwa Mr. Fumbo zilikuwa zinaingia kwenye mitaa fulani hivi ambayo hii ilikuwa kimya sana. Kulikuwa kunaonekana kabisa kwamba hapa kulikuwa kuna viwanda vingi miaka ya nyuma, na viwanda vingi vilikuwa vimekufa na kubaki kama magofu tu. Kwa mbali walikuwa wanaonekana watu wachache walikuwa wanaendelea tu na shughuli zao za hapa na pale, na wengi walikuwa ni wale ambao walikuwa wanaokota okota vyuma na wale ambao walikuwa wamekosa makazi pia. Watoto wa mtaani waliokuwa hawana makazi maalumu katika maeneo ya majengo hayo ndio walipofanya makazi yao, na walikuwa ni wengi katika makundi makundi. Kwa asubuhi hii ya leo walikuwa wanaonekana kuamka na kuingia mtaani kwenda kutafuta riziki zao kama ilivyo kawaida ya siku nyingine zote zilizopita. Zilionekana zile gari tatu kwenda kusimama katikati ya vile viwanda vya zamani, na watoto wa mitaani na watu wanaoishi katika hayo maeneo Walionekana kukimbia na huku walikuwa wamejawa na sura zilizokuwa na hamaki. Haikujulikana kabisa ni kwa nini walikuwa wanakimbia, lakini kwa jinsi zile gari zilivyokuwa zimesimama kwa kasi na fujo, ziliwastua kweli kweli kiasi cha kuwafanya wachanganyikiwe. Mlango wa gari ulifunguliwa na mzee mzima Mr. Fumbo alishuka na huku alikuwa amemkamata BS shingoni. Alianza kumkokota kwenda kwenye godown moja chakavu ambalo hili lilikuwa nyuma ya kiwanda kimoja chakavu chenye mitambo mingi iliyochakaa. Mr. Fumbo usoni mwake alikuwa amechukia kweli kweli na alikuwa amekunja sura, utasema kwamba kuna kitu kichungu ambacho alikuwa anatafuna. Lakini kusema kweli kabisa, hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu alikuwa na hasira nyingi, na hasira ambazo alikuwa nazo ilikuwa ni kwa sababu ya dharau za Bwana Benedicto Singari maarufu kama BS, ambazo hizi alikuwa amemletea kipindi wako kwenye lile gereza la Wingu. Wakawa sasa wanakatiza kwenye kichochoro kimoja na kuwakuta watu wawili walikuwa wanafanya mapenzi, na ile wanawaona tu akajikuta walikuwa wanakurupuka na kuanza kukimbia, na huku walikuwa na nguo zao vyema. Unaambiwa kwamba hilo eneo lilikuwa limejawa na laana kwa sababu hata serikali walikuwa wamelitelekeza. Watu waligeuza eneo hili kama gesti kwa wale ambao walikuwa wanakosa kabisa pesa ya kwenda kumalizana kwenye gesti za mtaani. Sasa wao wakaona kwamba huko ndiko wanaweza kwenda kumaliza haja zao bila kujali kama kuko wazi. Na siku hiyo walijihisi ni watu waliokuwa na bahati mbaya, kwa sababu Mr. Fumbo naye ndio alikuwa amependa kuelekea huko. Mr. Fumbo alimshika kisawasawa BS na kisha kumtazama usoni, na huku alikuwa amechukia kweli kweli. Macho yake alikuwa ameyatoa, na wakati huo alikuwa anaonekana kuchomoa hasira yake ambayo ilikuwa kiunoni. Si unataka kunijua vizuri mimi ni nani eh? Mr. Fumbo alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anaikoki vizuri ile sira yake na kumsukuma BS atangulie mbele. Sasa unataka kunifanya kitu gani? BS alikuwa anauliza vile swali. Nimesema kwamba tangulia mbele, mshenzi wewe. Ingia kwenye mlango huo. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamsukumizia BS mbele. Bwana BS hakuwa na jinsi zaidi ya kufanya kama vile ambavyo alikuwa anaelekezwa na Mr. Fumbo, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba kama ataleta ubishi tu kwa hapo, basi hakutakuwa na msaada wote. Alianza kupiga hatua kwenda kwenye mlango ambao ulikuwa mbele yake, na wakati wa nyuma yake Mr. Fumbo alionekana kutoa ishara kwa watu wake wazunguke jengo lote ambalo lilikuwa mbele yao. Watu walianza kazi asubuhi tu na mapema, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anataka kulala kwa sababu mambo yalikuwa yameshaiva. Na BS akawa amefika mlangoni na kusimama, na huku alikuwa anamtazama Mr. Fumbo ambaye huyu alikuwa amejibanza pembeni ya mlango. Fungua mlango uingie ndani. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile kutoa maelekezo, lakini hawana hatia kabisa wa watu. BS alikuwa anauliza vile swali. Akili imekuruka, si ndo manake? Na unajua kabisa kwamba hawa walioko ndani ni akina nani, si ndio? Nafahamu vizuri kabisa, na ndio maana nimekwambia kwamba hawana hatia kabisa na wahusike na mimi hata kidogo. Nimesema kwamba ingia ndani, mshenzi mkubwa wewe. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile kwa hasira. BS alikataa kuingia ndani, lakini sasa akajikuta alikuwa na lambwa teke moja la mgongoni na kwenda kusukuma mlango mpaka ndani. Ndipo sasa Mr. Fumbo alipoingia nyuma yake, huku risasi zikiwa zinaanza kusikika zikisambaratisha vichwa vya vijana ambao hawa walikuwa wamesimama kuizunguka meza iliyokuwa humo ndani. Kusema kweli kabisa, kilikuwa ni kivumbi cha kushtukiza sana kiasi cha kuwafanya hata wale ambao walikuwa wamekaa humo ndani kuhangaika kuanza kutafuta silaha zao kila kona. Kila kitu ambacho walikuwa wanashika kwao kilikuwa ni tabu, kwa sababu mtu mzima Mr. Fumbo alikuwa yuko vizuri kweli kweli kwenye mapambano na alikuwa hataki kabisa kuwapatia nafasi ya kuchukua silaha zao. Wale ambao walikuwa wanajifanya kwamba walikuwa ni wajanja wa kupita milango ya dharura, huko nako walikutana na polisi walikuwa wametanda kila kona na kuwadaka na kisha kuwaweka chini ya ulinzi mkali. Huko ndani kulikuwa na mwamba mmoja tu ambaye ni Mr. Fumbo, na alikuwa ni mtaalamu mzuri kweli kweli kucheza na risasi, na hakuwa anataka kabisa hata risasi moja kwenda bila majibu. Kila risasi ambayo ilikuwa inatoka kwenye silaha yake basi ilikuwa inakwenda kutua kwenye mwili wa wale jamaa waliokuwa ndani ya huu mjengo na walikuwa wanafanya biashara zao za dawa za kulevya. Na Mr. Fumbo alikuwa anajua huo mchezo muda mrefu tu.
Na hata hivyo biashara hiyo ilikuwa chini ya BS, japokuwa alikuwa yuko gerezani. Bwana BS alikuwa anaumia kweli kweli kuona kwamba biashara yake ilikuwa inaharibiwa vibaya sana kama hivi na mzee mzima Mr. Fumbo, ambaye huyu alikuwa hatulii kabisa sehemu moja. Mara alikuwa anaruka huku, mara anatua kule. Risasi zilikuwa zinaendelea kumwagika kila dakika. Hakuna hata mmoja ambaye alifanikiwa kupona katika mikono yake, labda yule ambaye alikuwa amekimbilia nje. Lakini pia huko nje na hakukuwa na usalama kabisa, kwa sababu alikuwa anakwenda kukutana na balaa la askari waliokuwa na sare zao. Sasa ilikuwa akitoka mtu nje, basi alikuwa anakutana na askari walikuwa wametanda, akisema kwamba rejea ndani, risasi hizi hapa zinagonga hadi makalioni mwake na kumtoa uhai. Nani anataka kufa? Na kila mtu sasa alikuwa anajipeleka kwenye mikono ya polisi ambaye alikuwa anamuona mbele yake. Fumbo akaruka hewani na ile anatua chini alitua na ngumi moja ya tumbo na kwenda kutua kwa jamaa moja ambaye huyo alikuwa anamnyemelea kwa nyuma yake. Jamaa akiwa anaugulia maumivu alipokea kichwa kitakatifu ambacho kilimfanya ajisikie kizunguzungu na kudua. Lakini kabla hajakaa vizuri akalambwa teke moja la shingo na kumpeleka mpaka juu ya ile meza ambayo hii ilikuwa na dawa za kulevya. Na kabla hajatulia Mr. Fumbo huyu hapa akatua juu ya meza na kisha kumkamata yule jamaa ambaye bado alikuwa anajifutafuta kusimama kwenye ile meza. Akakamatwa shingo na kisha kuanza kuvutishwa unga kwa lazima, na huku alikuwa anakohoa mfululizo. Na kusema ukweli kabisa, dawa za kulevya jamaa zilimwingia kisawasawa, na akaanza kutoa damu puani na kutapika damu pia. Siku hiyo Mr. Fumbo alionekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni katili, na wanaweza kusema kwamba sio askari, ama kama ndio unamuona kwa mara ya kwanza na kumsikia kwenye story kwa mara ya kwanza, unaweza kusema kwamba yeye ndio jambazi mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba yeye alikuwa ni askari, na alikuwa ni askari ambaye alikuwa anaaminiwa kabisa na jeshi la polisi. Humo ndani kulikuwa hakukaliki kabisa, na watu siku hiyo walikuwa waponi. Yani kifo tu ndio ilikuwa ni msaada kwao. Unaambia kwamba mpaka BS mwenyewe alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona kwenye macho yake. Ndani kulikuwa na moto, nje kulikuwa na moto pia. Sasa mwanaume akaona kwamba risasi zilikuwa zimemwishia, ndipo kwa hasira akaanza kuwaonyesha nini maana ya mikono yake ambayo alikuwa nayo. Kwanza bwana BS akawa anajipendekeza mbele yake, akajikuta alikuwa na kando teke moja la mbavuni na kwenda hewani, na kabla hajakaa sawa akajikuta alikuwa anapokea teke jingine la kifua ambalo hili lilimpeleka sakafuni na kulamba vumbi. Mr. Fumbo siku hiyo alikuwa ni wa moto kweli kweli, na hakutaka kabisa mtu yeyote apate kumwingilia kwenye maamuzi yake, kwa sababu alikuwa amechoka kuonyeshwa dharau na huyu bwana BS. Moto uliwaka kweli kweli katika eneo hilo, na kila mtu alikuwa anatimiza wajibu wake. Lakini mzee mzima Mr. Fumbo alikuwa hataki kucheka na kima, kwa sababu mwisho wa siku angekuja kuvuna mabua. Alipoona kwamba ndani watu walikuwa maisha na baadhi ya maiti kutanda, alimkamata BS na kisha kutoka naye mpaka walipokuwa wamesimama askari wengine kule nje, na huku alikuwa amewashikilia wale jamaa wengine ambao walikuwa wanataka kukimbia. Sasa nataka nikuonyeshe kwamba naweza kufanya chochote bila hao mbwa wenzako wanaokupatia kichwa kuniambia chochote. Mr. Fumbo alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamalizia kuweka risasi kwenye silaha yake na kisha alikoki kwa hasira. BS alibaki alikuwa anamshangaa tu kwa sababu hakujua kabisa mzee huyu alikuwa anataka kufanya kitu gani. Lakini alipomaliza kukoki bunduki yake aliwataka askari wengine wote watoke mbele yake na wawaache wale mateka wakiwa wamepiga magoti mbele yake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Namba ya Kifo. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Sehemu ijayo tutaanzia hapa kwenye maeneo haya ya viwanda vilivyotelekezwa. Mr. Fumbo alikuwa ni katili kweli kweli, na alikuwa anataka kumwonyesha BS kwamba yeye alikuwa ni mtu hatari. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe.